Dawa za kulevya kuondoa mawazo ya matatizo. Hiyo inaita mbinu toroshi, escaping techniques. Sasa mbinu toroshi asili yake dawa za kulevya zikiondoka mwilini, matatizo yapo pale pale, isipokuwa umeyaongeza, kwa sababu ukifeli kutumia pombe, pombe zikiisha sio kwamba utakuwa umefaulu, ni bado umefeli. Kwa hiyo mbinu mbadala ni kutafuta mbinu sahihi za kutatua changamoto za maisha yako. Sasa hii ufaulu darasani kuna techniques za examination technique. Moja ya technique ambayo ufanye repetition, revision, urejee, kurejea, kurejea. Hii taarifa zitoke katika short term memory ziende katika long term memory, uweze kukumbuka katika mtihani upate kujibu kama ulivyofundishwa. Sasa ukitumia bangi na block between short term memory na long term memory, kwa uwezo wako wa kukumbuka utakuwa mdogo, automatically utakuwa unafeli darasani. Kwa hiyo bangi ni mbaya katika upande wa kielimu kwa sababu ina madhara mengi.
Watu wanaouza dawa za kulevya wana njia za ajabu ajabu. Lengo ni kwamba apate waraibu. Akishapata waraibu wa dawa za kulevya, manake soko lake la kuuza dawa zake za kulevya linakuwa lipo la uhakika. Nyie mkishaathirika hapa na bangi, mkianza kutegemea bangi, automatically soko lake linakuwa la uhakika. Anajua kwamba nikifika sehemu fulani lazima niuze. Kwa hiyo anaweza akaja hata akakupa hata kikashata hata cha bure, au kinywaji hata mkichanganya hata dawa za kulevya akakupa bure kabisa. Dawa za kulevya ilivyo ukitumia siku ya kwanza anakupa bure, siku ya pili anakupa bure, siku ya tatu unaenda kutafuta mahali ilipo. Wewe mwenyewe utatoka hapo toka darasani utaenda kukimbizana huko kuitafuta dawa za kulevya. Kwa hiyo sasa ili kuepuka hivi vitu vyote, angalieni vitu ambavyo mnavyochukua huko mtaani. Maana hapa nimeambiwa ni shule ya day. Kwa hiyo huko mnakutana na vitu vingi. Wako watu ambao wanauza sijui mapombe, masigara, sijui bangi, mirungi. Inaweza kwa namna moja au kwa nyingine ukakutana navyo hivyo vitu huko mtaani au hata kwa marafiki zako. Zipo kashata za bangi, siku hizi kuna kuki za bangi, kuna keki sijui za bangi. Wanajua wanafunzi wanapenda vitu vitamu, kwa hiyo wanakuja wanawauzia vile vitu mashuleni. Anaweza hata akamrubuni hata mwenzenu hapa yoyote tu, akaambiwa bwana, hii pitisha shuleni, nitakupa hela kiasi kadhaa, kauze kwa shilingi hapa. Mnakuja mwenzenu hapa anaingia shuleni, anaingia nazo, anawauzia nyie bila kujua. Mnaanza kulewa, mnakula kashata, mnajua kashata za kumbe ni bangi zile. THC inaingia mwilini, mnaanza kulewa. Na mnajua kwenye bangi kuna kemikali 400 tofauti.
Learn to say no. Jifunze kusema hapana. Unajua kusema hapana kwa herufi kubwa? Unasema hapana, sema hapana. Kwa hiyo learn to say no in capital letters. Jifunze kusema hapana kwa herufi kubwa, kwamba tumia dawa kwambia hapana, mimi mwalimu, mimi wazazi walinikataza. Wageni walikuja pale kutoka mamlaka ya dawa za kulevya wakasema hizi ni mbaya kwa sababu zinaharibu ndoto zetu, zinaharibu ndoto. Lakini mbinu namba 3, hakikisha unasikiza maelekezo ya wazazi. Maelekezo ya nani? Walezi na walimu wenu. Walimu wenu wanawapenda sana kwa sababu ni watu wazima, wamepitia mengi, wameona vijana wengi waliokuwa wabishi, wanaelekeza, hawataki kuelekea, baadaye wakapoteza. Wengi walikuwa na performance nzuri, baada ya kuingia kwenye magenge, makundi ya ajabu ajabu, kuingia kwenye matumizi, wakapoteza mazima. Kuna mtu bendera futa upepo, yani yeye mambo yake anasikiliza watu. Sasa hapo umekuja kusoma. Kwa hiyo usifuate fuate mikumbo. Ah, tuende klabu, wewe huyo. Ah, tuende tu ni huko. Yani hauna maamuzi. Kwa hiyo usifuate nini? Mikumbo. Jua lengo kuu la kuja hapa ni kusoma, kwa hiyo dili na kusoma. Ya mwisho kabisa, tushikamane na masuala ya dini. Tushikamane na masuala ya nini?